Ni kikosi Barcelona, wachezaji 11 ambao wameaminiwa leo. Hakuna mabadiliko makubwa sana kulinganisha na mchezo uliopita. Kikosi kwa asilimia kubwa ni kile kile. Lamine Yamal Nazlu Ebana huyo hapo kinara wa asisti akiwa na asisti 8 na mabao takriban 5 msimu huu. Moja kati ya wachezaji bora sana Vitor Roque, mchezaji wa Barcelona aliyepo kwa mkopo hapa katika kikosi cha Real Betis, akienda kusalimia bench la timu yake. Bila shaka muda wowote anaweza akarejea nyumbani kwa sababu yupo kwa mkopo hapa katika timu hii ya The Green and White Real Betis. Vitor Roque, miaka 19, mchezaji ambaye leo ameaminiwa pia katika kikosi cha Real Betis chini ya kocha Mchile Manuel Pellegrini. Roberto Lewandowski top scorer mpaka sasa mabao 15, assist 2, goal contribution, goal and assist jumla ni 17, akiwa katika kiwango bora bora kweli kweli. Hili hapa ni dimba la Estadio Benito Villamarin, dimba lenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,700. Leo hapa nani ataondoka na alama tatu? Nani ambaye ataondoka akiwa amenuna? Nani ambaye ataondoka hapa akiwa na furaha kweli kweli? Vitor Roque the Tiger yuko hapa, tabasamu mwanana, tabasamu linavutia kweli kweli. Tazama dimba hilo hapo, wow, this is fantastic. Dimba linavutia kweli kweli. Estadio Benito Villamarin, moja kati ya viwanja vizuri kweli kweli, moja kati ya viwanja bora katika taifa hili la Spain. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndivyo zinavyoanza. Real Betis dhidi ya Barcelona. Como estas pessoal, popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana tuweze kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, Real Betis dhidi ya Barcelona, na wanapata kona hapa ya mapema kabisa. Alejandro Balde alikuwa mtu wa mwisho kugusa mpira huo, na alikuwa ni Ezekiel Avila ambaye alipiga ile cross. Alejandro Balde akaenda kuigusa kona ya kwanza juju, huku inaondoshwa kama ulivyokuja. Lamine Yamal kichwa chake kimekuwa hakina nguvu. Umiliki sasa kwa Real Betis. Mpira umeanza na kasi kweli kweli, bado tu kona ya pili. Wameanza na kasi kweli kweli hapa Real Betis, ndani ya dakika moja wameshapata kona mbili, si mchezo kweli kweli. Real Betis wameanza na kasi sana. Ngoja tutazame hapa nini kitatokea. Lesoso nyuma ya mpira, nyanyua juu juu huku, weka ndani huku, wanapata huku bao, lakini anaondosha hapa Rafinha. Save ya maana kweli kweli hapa anaifanya Rafael Diaz Belol Rafinha El Capitano. Hakika hii ndo maana ya kuwa captain, anaibeba timu. Huyu hapo Rafinha, si kufunga tu bali kukaba, anafanya vizuri. Tazama jinsi ilivyokuwa kona hiyo hapo, kichwa kilichosetiwa vizuri sana, lakini Rafinha akaenda kuondosha mpira. Kichwa kilipigwa na Diego Llorente, lakini Rafinha akakataa. Amewasevu hapa Barcelona. Na sasa
Nyingine ambayo wamekuja kutafuta alama tatu ili waweze kuwa juu ya Real Madrid.
Kabisa kabisa, Alex Ngeleza. Real Betis mchezo wao wa mwisho ulikuwa ni wa Copa del Rey raundi ya pili, walicheza na kikosi cha Santa Andrew, walishinda mabao 3-1 na mabao yalifungwa na Avila, Beltra pamoja na Eza Abde ambao wote pia leo wameanza. Lakini michezo mingine iliyofuata walipoteza dhidi ya Real Sociedad, unakumbuka pia walifungwa dhidi ya Valencia, na Valencia ilikuwa ni muda mrefu sana hawajacheza mchezo ule, walijituma sana. Hii ni dhidi ya Barcelona. Nikwambie tu kwamba katika michezo 27 iliyopita Barcelona ametawala kweli kweli, ameshinda takriban michezo 21, draw 3, Betis ameshinda michezo 3. Kwa hiyo unaona namna gani Barcelona amekuwa ni mtu ambaye anamiliki zaidi Real Betis pale wanapokutana, iwe ni nyumbani ama ugenini. Umiliki sasa kwa Lamine Yamal, Master of Trivela mpaka sasa ana assist 3 za Trivela msimu huu. Pitisha pasi nzuri kwa Kunde, ni nafasi nzuri Kunde, Kunde, chezo nzuri hapa goalkeeper Francisco. Kwa nafasi nzuri sana Alex Ngeleza.
Ni nafasi nzuri ambayo aliipata Julius Kounde, lakini akashindwa kuitumia vizuri na goalkeeper wa Real Betis akaondoa mpira kwenye eneo la hatari. Nafasi nyingine ambayo Barcelona wanaikosa kwenye mchezo wa leo.
Kabisa
Umakini unapaswa kuongezeka.
kabisa kabisa. Sasa kwa Pau Cubarsí, cheza katika eneo lao, wanajaribu kuwabembeleza hapa Real Betis. Inigo Martinez, pass nzuri imekataliwa. Sasa ni Avila, Ezekiel Avila pembeni. Sasa kule pasi kutoka kwa Flores inapitishwa kule pembeni. Sasa alipo Eza Abde, mchezaji wa zamani wa Barcelona. Msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Barcelona chini ya kocha Xavi. Poteza mali ile Lesoso, bado umiliki kwa Betis, lakini unaondoshwa tena mechi.
Usajili wa Tottenham Hotspur, watu wengi waliamini ataenda kufanya makubwa.
Lamine Yamal jaribu kutengeneza nafasi hapa, lakini mambo yamekuwa si mazuri, yalikuwa ni makosa ya Eza Abde
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Julius Kounde, hiyo hapo unaiona. Kwa bahati hakufanikiwa kucheza vizuri na goalkeeper akaondoa mpira kwenye eneo la hatari.
kabisa.
Umakini unapaswa kuongezeka kwa Barcelona, pata nafasi kadhaa. Julius Kounde amepata nafasi moja, Lamine Yamal amepata nafasi moja, lakini bado hajaweza kuzitumia vizuri. Na hii ni mechi ngumu kwa upande wao. Real Betis wanataka kuonesha watu kwamba ile michezo miwili ya mwisho hajapoteza kwa bahati mbaya.
Na msimu huu Real Betis hawajakuwa na kiwango bora sana, na hiyo hapo ndo ile nafasi ya Eza Abde, ilikuwa ni one against one, akachagua engo ya upande wake wa kulia, upande wa kushoto wa Iñaki Pena, lakini Iñaki Pena katika utulivu mzuri akasema hapana, siwezi kuchafua bao langu, siwezi kuchafua goli langu, kwa maana kwamba clean sheet. Paul Hans Dieter Flick miaka 59, amebakiza miaka michache kufikisha miaka 60. Alex
Bado haelewi mambo yanaenda kombo. Nafasi nzuri ambayo alipata Real Betis. Angalia alivyocheza huo mpira, lakini goalkeeper alikuwa makini kweli kweli. Bwana mdogo ambaye ameaminiwa.
Iñaki Pena na anaonekana pale Szczesny bado hajapata hata a single minute, anamwangalia.
Baada Szczesny yupo bench, anamwangalia bwana mdogo Iñaki Pena.
Inaingizwa ndani huku, inaondoshwa kwa uzuri na Diego Llorente. Vitor Roque mpira uko juu, anauondosha Jules Kounde. Mpira bado uko juu, haujatulia, bado tena uko juu. Dani Olmo, lakini mwamuzi anasema ni foul, matumizi makubwa ya nguvu. Jules Kounde amekuwa na performance bora sana Alex msimu huu. Jules Kounde miaka 26 akiwa na assist 2 pamoja na bao 1 kwa nafasi anayocheza sio haba.
Yes, tangu amejiunga na Barcelona amekuwa na wakati mzuri, na huu ndio msimu wake ambao umekuwa msimu bora zaidi, ukaharibu mambo, lakini angalia namna ambavyo anazuia vizuri kwa discipline ya hali ya juu sana.
Aya, sasa inapitishwa pasi nzuri kwa Lamine Yamal, atali chapa kibao weka ndani huku, lakini amekuwa makini sana Francisco Viates. Lamine Yamal Nazlui ebana, tazama jinsi alivyokuwa, what a pass! Akakimbia akafungua turbo akapiga trivela, lakini mara hii Francisco akamwambia no, bwana mdogo, nimeshakujulia hizo.
Alipiga pasi nzuri Julius Kounde kwenda kwa Lamine Yamal. Yamal akacheza ule mpira, kwa bahati mbaya umepishana kidogo na Rafinha.
Haya, Dani Olmo, Pedri Gonzalez Lopez alipo Rafinha, nyanyua huku ndani, Lamine Yamal, nafasi nyingine nzuri hiyo hapo. Lamine Yamal Nazlu ebana, pasi kutoka kwa Rafael Diaz Bel. Tazama hiyo hapo, what a pass, pasi nzuri sana lakini finishing yake ilikuwa sio nzuri.
Mpira mzuri ambao amecheza Rafinha kwenda kwa Lamine Yamal. Angalia namna ambavyo aligusa ule mpira.
Mwamuzi anasema ni foul, amefanyiwa madhambi Rafinha. Kumekuwa kuna matumizi makubwa sana Alex, na yote yakionekana kwa upande wa Real Betis,
Angalia alivyochukua mpira Rafinha, alicheza mpira tayari akaja kupigwa kipepsi kile tunaita.
na ilikuwa ni vita ya Brazil na Argentina,
Angalia na Brazil na Argentina, Avila Chen raia Argentina, Rafinha raia wa Brazil.
raia wa Argentina, Rafinha raia wa Brazil. Isco is back, akitokea majeraha, na mchezo huu Yuko pale katika benchi muda wote anaweza akatambulishwa.
Akiwa kwenye bench. Yeah.
Ni jambo la kusubiri, na hiyo ndo ile nafasi ambayo Eza Abde alipoteza. A clear chance, ilikuwa ni yeye tu kuchagua engo sahihi, lakini Iñaki Pena. Sasa pale ndio ile nashangaa, huyu ni mchezaji wa zamani wa Barcelona. Ingekuwa ni bongo, kwa ni bongo hapo mama.
Ez Abde. Yes, mambo
Lamine Yamal ingiza cross huku inaondoshwa na Yusuf Sabar. Umiliki sasa alipo Roman Perad. Wapi atatoa shinikizo lipo kwa Dani Olmo, mpira mrefu umiliki kwa Barcelona, lakini tayari inaonekana ni foul. Ameshacheza foul Dani Olmo, mabao matano msimu huu, alimchezea madhambi Roman Perald. Dani Olmo, moja kati ya vijana ambao wamefanya mazuri sana hapa Barcelona mpaka sasa.
Tangu amejiunga na Barcelona akitokea Ujerumani pale RB Leipzig. Amekuwa na wakati mzuri. Angalia alivyoenda kucheza madhambi. Of course, yes, alimkanyaga Lamine Yamal huyo fundi wa mpira. Nyakati zote ambazo anakuwa uwanjani hajawahi kumkera mtu. Amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana Lamine Yamal. Kama asingeliwakilisha taifa la Hispania kwenye mechi mbalimbali za kimashindano,
Pembeni huku wamepotezana, bado communication imekuwa ni kama vile kitu kinachowasumbua Barcelona kwa dakika hizi kadhaa.
bado hatujaona muunganiko mzuri kwenye eneo la mbele ukienda kuleta tija, ingawa unaona kuna muunganiko mzuri kati ya Julius Kounde na Lamine Yamal, lakini pia Lamine Yamal na Rafinha wanapeana pasi ambazo kidogo zinaonekana kuwa na macho, lakini kwa Balde pasi pekee ambayo amecheza nzuri ilikwenda kwa Dani Olmo na alipata nafasi ambayo alishindwa kuitumia vizuri so far. Lakini bado ni mapema, dakika ya 28 ya mchezo, bado kila mtu ana nafasi ya kujiuliza kwa dakika zote ambazo zimesalia.
Kabisa kabisa, na nikwambie tu kwamba Barcelona wapo juu wakiwa na alama 38, lakini Real Betis wapo nafasi ya 11 na alama 21. Hatari sasa huku Pau Cubarsí anakataa na ni kona. Ilikuwa nafasi nyingine nzuri akitafutwa Vitor Roque, lakini wamekataliwa. Barcelona akiwa anataka kuchukua taji lake la 28, lakini Real Betis nao wakijaribu kutafuta taji lao la pili. Mara ya mwisho walichukua ubingwa 1935, miaka mingi iliyopita.
Miaka mingi kweli kweli, miaka mingi kweli kweli. Nazungumza miaka ambayo bado hakuna vita ya kwanza ya dunia, bado hakuna anguko la uchumi duniani, bado hakuna vita ya pili ya dunia.
Kabisa kabisa, economic depression. Ngoja tazame hii, Alex Lesoso nyuma ya mpira, nyanyua kona juu juu huku, weka ndani huku, lakini bado Balde. Mpira umerudi tena kwa Jovian Lesoso, kisigino kimekubali, lakini Pedri anauondosha mpira ule juu juu huku, bado umiliki upo kwa Real Betis. Back pass sasa katika ngome yao alipo Francisco Vertes, goalkeeper naye anauondosha kama ulivyokuja. Ndio magolikipa ambao footwork.
Leo Victor Roque anacheza mbali sana na lango.
Tazama sasa hatari hiyo, Vitor Roque na Pau Cubarsí yuko chini ya ulinzi kweli kweli, alipo Eza Abde. Lesoso Eza Abde, wow! Hatari sasa huku, pasi inapitishwa huku, lakini Pedri anakaa uzuri. Anajiamini kweli kweli. Jules Kounde anauondosha mpira ule, lakini bado Real Betis wanao. Lesoso, pasi nzuri alipo Roman, deflection. Wanafika vizuri sana katika final stage, lakini kwenye execute Alex imekuwa ni changamoto. Wanakuja tena Lesoso, lakini Lamine Yamal pita uzuri. Oh, Lamine Yamal, wow! Lamine Yamal anapita tena na ni foul, na bila shaka ni kadi ya njano inatolewa na Alejandro Muniz.
Alikuwa anaondoka Lamine Yamal, aliwapita watu watatu, lakini mlinzi angalia alivyokuwa anaondoka Lamine Yamal, alichukua mpira akacontrol vizuri, akaondoka mbele, akapita walinzi watatu, viungo hawa katikati, lakini mlinzi akasema hapana,
Alikuwa ni Sergi Altimira akasema, alikuwa ni Mateo Flores, Mateo Flores akasema no way to go.
Altimira huku huendi. Mateo Flores, yes, jezi nambari 46.
Lamine Yamal, he make football look an easy task. Betis ni timu ambayo ni nzuri kwenye kujilinda, lakini ni nzuri pia kwenye kushambulia. Pau Cubarsí, Lamine Yamal, Jules Kounde, Lamine Yamal, picha ndani huku Lewandowski! Oh! Hatimaye wamebana sana na wameachia. Chipsi huwa inanoga kwa kachumbari.
Kama ilivyo Barcelona huwa inanoga pale Roberto Lewandowski anavyofunga. Hatimaye anafunga bao la 16 na anawanyanyua hapa Blaugrana katika dimba la Benito Villamarin. Tazama jinsi ilivyokuwa, ilianzia kwa Jules Kounde, Lamine Yamal, what a pass, ikaenda kwa Jules Kounde, pasi nzuri ya viwango, akafunga kirahisi mno. Roberto Lewandowski anawatanguliza hapa Barcelona katika dimba la Benito Villamarin. What a simple finish, anawatanguliza hapa Barcelona 1. Alex,
Nafasi nzuri ambayo alitengeneza Jules Kounde, alicheza cross nzuri ambayo ilijienda kujaa kwenye miguu ya Roberto Lewandowski, akauweka mpira wavuni baada ya kosa kosa ambazo Barcelona walizifanya kwenye dakika 40 za kwanza, lakini hii wakasema hatuiachi hivi hivi, wakaenda kuchukua mpira na kuuweka kambani. Jules Kounde nafasi yake ya tatu ambayo anatengeneza kwenye mchezo wa leo. 2, 1 alikosa mwenyewe na 2 na 1 akamtengenezea Roberto Lewandowski, na hii ya tatu pia akamtengeneza nafasi nyingi. Pedri huyo hapo, Roberto Lewandowski pia huyo kwenye kikosi
na Jules Kounde, hii ni assist yake ya tatu msimu huu akiwa na bao 1 na assist 3 so far.
kwa msimu huu
Kitu kizuri sana kwa beki, na alizungumza wazi kwamba tangu amekuja Hansi Flick amekuwa na performance bora bora sana.
bora. Na performance bora ya mchezaji pia unaitazama kwenye takwimu zake.
Dakika haya sasa, pasi ndefu, Jules Kounde anakaa uzuri, lakini imekataliwa na Roman. Muda wowote filimbi ya Alejandro Muniz itasikika kuweza kutamatisha 45 za kwanza. Marc Casado, Pau Cubarsí, alipo mkongwe Inigo Martinez. Marc Casado alipo Kounde, Pau, Inigo Martinez, pasi ya masafa alipo Roberto Lewandowski, good control. Oh, wow, lakini imekataliwa kabisa na Roman Perald. Roberto Lewandowski hatari sasa huku. Lamine Yamal, pasi imepita kwa Roberto Lewandowski, anatisha hapa kama anapiga. Lamine Yamal, Lamine Yamal pitisha pasi nzuri kwa Pedri. Jules Kounde inaingizwa huku, lakini bado Inigo Martinez, Balde, Pedri, Martinez, Cubarsí, Kounde, pasi imepita kwa Rafinha, captain Rafinha tena anapita Rafinha, lakini anakataliwa na filimbi ya mwamuzi Alejandro Muniz kutoka katika dimba hili la Estadio Benito Villamarin lenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,700. Basi naweza kutamatisha dakika 45 za kwanza, Real Betis 0 Roberto Lewandowski 1. Tazama jinsi ilivyopigwa kwa ustadi wa hali ya juu, free header, what a chance, so so close. Ilikuwa nafasi nzuri sana Alex ya kusawazisha.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Real Betis akicheza kichwa cha peke akiwa peke yake na goli, lakini alishindwa kuitumia vizuri cross nzuri ambayo ilichezwa na Alessandro Giovan.
Kandani kule tena wanapoteza nafasi. Ez Abde, pasi iliyopigwa na Roman Perad, what a chance! Wanapata nafasi nyingine adhimu kwelikweli, hiyo hapo free header Ez Abde, lakini Iñaki Pena alijaribu kudive, hakuweza kuukuta. Alex Ngereza, chansi za dhahabu.
Nafasi mbili ambazo amezipata kwa haraka haraka, Ez Abdel akikosa nafasi ya pili ya wazi kwenye mchezo huu wa leo. Nafasi ya kwanza alipoteza kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili amekosa nafasi nyingine. Wametengeneza nafasi 4, lakini Barcelona akiwa ametengeneza nafasi moja tu.
Yusuf Sabar, Bartra, Mark nyanyua juu huku, lakini nakataliwa. Pasi nzuri kwa Vitor Roque, ameiwahi. Hatari sasa kwa Barcelona. Vitor Roque poteza nafasi nyingine tena hapa, bado anatafutwa. Altimira, Lesoso,
Hizi nafasi ambazo wanazikosa Real Betis watakuja kuzijutia. Angalia, ilipigwa pasi nzuri kwenda kwa Victor Roque, akaukimbilia mpira na akaukuta vizuri, akashindwa mwenyewe kutulia, akacheza pasi, sijui alikuwa anamtazama nani kwa sababu nafasi ya kushuti kwenda langoni alikuwa nayo, lakini pia ukiangalia maamuzi yake namna ambavyo ameyafanya hayakuwa mazuri. Dan Olmo akienda bench, Rafinha pia akienda bench. Nafikiri ni maandalizi ya kwenda kuivaa Dortmund kwenye michuano ya UEFA Champions League.
Alex, ungeeleza pengine De Jong anaweza akaongeza nini cha ziada hasa katika mchezo huu?
Frenkie de Jong ni miongoni mwa viungo wazuiaji wazuri, lakini utulivu unaweza kwenda kuongezeka kwenye eneo la mwamuzi akapeta. Anaonyesha, unaona kiatu kimetoka, yeye kakimalizia kukitoa ingawa kiliguswa na Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye kikosi cha Ajax ambacho kilifanya vizuri kwenye michuano ya UEFA Champions League mwaka 2018 2019 na wakaenda kutolewa na Tottenham Hotspur.
Na tukio hili sasa linakaguliwa na VAR, Video Assistance Referee Manuel Pellegrini, ukiwa ni mchezo wake wa 500 wa leo akiwa katika ligi ya La Liga katika vipindi tofauti tofauti. Mwamuzi Alejandro Muniz anasikiliza maamuzi kutoka kwenye chumba cha VAR, anakwenda kujiridhisha, je, Frenkie de Jong alimchezea madhambi Vitor Roque ama ilikuwaje? Hapo ndipo tutakwenda kujua nini kitakwenda kuamuliwa. Tazama hiyo hapo, alikwenda kukanyaga kiatu cha Vitor Roque,
Mguu wa Frenkie de Jong ulienda sasa hapo hatusemi alikanyaga kiatu, alikanyaga mguu wa Victor Roque.
ulikanyaga.
Mara nyingi kwenye matukio kama haya hakuna kukanyaga kiatu cha mtu, ila ni kukanyaga mguu wa mtu, na Frenkie de Jong alienda kidogo kumkanyaga Victor Roque. Angalia inavyoonekana kwenye runinga yako. Angalia mguu huo wa Frenkie de Jong, alimkanyaga kidogo Victor Roque kwenye eneo la 18, na kwa maana hiyo ni mkwaju wa penalty kama mwamuzi atajiridhisha vizuri.
Kwa Alex, ungekuwa wewe ungefunika hiyo.
Tayari amemkanyaga
Anaomba marudio tena, bado anaomba irudiwe kwa sababu anataka kuangalia na tight ya mkono wa Frenkie de Jong. Je, alimsukuma ama la?
ama ilikuwaje?
Anajaribu kuangalia pia. Tayari mwamuzi ameshaangalia hiyo hapo, ni mkwaju wa penalty. Ameamua iwe penalty na Vitor Roque Tiger ameweza kushinda, na ni kadi ya nyekundu. Alikuwa ni mchezaji wa mwisho. Kadi nyekundu imeenda kwa nani? Kwa Frenkie de Jong ama nani? Ama ni Hans? Hansi Flick anaonyeshwa kadi nyekundu. Red card imeenda kwa Hansi Flick, na ametoa kauli ambayo sio nzuri. Bila shaka ametoa kauli ambayo sio nzuri, na De Jong ameonyeshwa kadi ya manjano.
Hansi Flick.
Hansi Flick amekasirishwa na ameonyeshwa kadi nyekundu, na ni kadi yake ya kwanza nyekundu katika ligi ya La Liga. Lesoso kwenye jukumu la kupiga mkwaju wa penalty, mwenye mabao 5 na asisti 1. Amekosa penalty moja, amefunga 2, asilimia karibia 60 za kufunga mkwaju wa penalty. Iñaki Pena katika milingoti mitatu. Je, clean sheet ataipata katika mchezo huu ama inakwenda kuchafuliwa? Jovan Lesoso mabao 5, asisti 1. Ni Jovan Lesoso dhidi ya Iñaki Pena. Nini kitatokea hapa? Iñaki Pena, Jovan Lesoso. Nico Martinez wanaonekana kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi Alejandro Muniz. Huyu ni mwamuzi ambaye mechi zilizopita zote 6 za Barcelona alizochezesha wameshinda. Je, hii ya 7 watashinda? Ndo tunasubiri hapa tuangalie. Jovan Lesoso left footer, mabao 5, assist 1. Lesoso! Jovan Lesoso ana level scoreboard, anasawazisha hapa, ana equalize Sema vile utakavyo wewe. Frenkie de Jong anasikitika kweli kweli, ndani ya nafsi yake inamuuma sana. Dimba la Benito Villamarin lote limenyenyuka hapa, mashabiki 54,000. Tazama jinsi ilivyokuwa. Hiyo ndo incident iliyosababisha mkwaju wa penalty. Vitor Roque alipelekea Giovanni Lo Celso kufunga mkwaju wa penalty, na scoreboard Alex ni 1-1, Real Betis 1, Barcelona 1.
Mambo yanazidi kuwa magumu kwa Hansi Flick na kikosi chake cha Barcelona baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha. Sasa kipindi cha pili, kocha Manuel Pellegrini amewatuma vijana wake wakafanye kazi ambayo itawapa furaha mashabiki wa Real Betis. Wamekosa nafasi tatu, lakini wametengeneza nafasi nne, na kwenye hizo nafasi nne tatu walikosa na moja anaweza kwenda kunufaika na mpira, lakini kama lengo ilikuwa ni kulenga lango moja kwa moja, alionyesha hakuwa na makadirio mazuri. Na upande ambao anacheza Lamine Yamal, upande ambao umetengeneza pia mashambulizi mengi.
Shambulizi takribani 11. Aya, Balde, Frenkie de Jong, Balde tena anamtingisha mtu Marc Casado, Marc katikati, Gavi pembeni, huku alipo Lamine Yamal. Lamine Yamal, pasi nzuri kwa Jules Kounde, nyanyua juu Kounde, inakataliwa, unaondoshwa mpira ule. Lamine Yamal, oh, Lamine Yamal anawatingisha hapa, anapita tena Lamine Yamal, pasi nzuri, Ferran Torres, offside! Ferran Torres alipokea pasi nzuri kutoka kwa Lamine Yamal Nasri Ebana, tazama hiyo hapo, aliwatingisha wote pass, lakini mguu unaonekana kuna mguu upo kule. Kama itaangaliwa kwenye VAR linaweza likatokea jambo, lakini ilikuwa ni pasi nzuri Alex Ngereza, pasi kutoka kwa Lamine Yamal.
Pasi nzuri, ni pasi nzuri ambayo alitengeneza, alicheza Lamine Yamal kwenda kwa Ferran Torres na akamtazama golikipa amesimama wapi, akauweka mpira wavuni. Ukiangalia vizuri kwenye picha ya marejeo,
Kuna mguu ulikuwepo kule wa beki,
kuna mguu wa mlinzi wa kati.
ulikuwepo kule mguu.
Mlinzi wa kati wa Real Betis alikuwa
Goal review hiyo hapo, tazama hiyo pasi na ni mguu wa Llorente bila shaka. Tazama pasi wakati inatoka kwa Lamine Yamal. What a pass! This man is sensational. This kid is absolute sensational. Tazama mguu huu hapo, mguu ule kule, mguu ule kule. Ukiangalia mguu inaonyesha kabisa Ferran Torres alikuwa katika onside. Yes, ni bao. Yes, Barcelona wanapata bao hapa na ni assist ya 9 kwa Lamine Yamal, lakini Hans Dieter Flick yuko juu anashangilia na ni bao la Ferran Torres. This kid is magical. Lamine Yamal Nasri Ebana ni kijana ambaye anaonyesha ukubwa Shark Ferran Torres na ujumbe katika t-shirt yake ya ndani. Amekuwa na kiwango bora kwelikweli Ferran Torres the Shark. Tazama jinsi ilivyokuwa hiyo hapo Alex Ngereza. What a pass, the magical pass and the magical finish. 2 kwa Barcelona.
ni nafasi nyingine ambayo inawapa uongozi Barcelona. Alicheza na alipata mpira mzuri Lamine Yamal, akacheza pasi nzuri kwenda kwa Ferran Torres, na Ferran Torres akamtazama vizuri goalkeeper aliposimama na akaweka mpira wavuni. 2-1 dakika ya 83 mpaka hivi sasa. Lamine Yamal
Anawarejesha hapa Real Betis na wana level scoreboard. It's not over until it's over. 2-2, Lamine Yamal Charlie, Iñaki Pena Charlie, Marc Casado Charlie, Blaugrana Charlie. Estad Benito Villamarin inanyanyuka. Tazama jinsi ilivyokuwa. Ribal, what a pass and what a finish kutoka kwa Assane Diao. Ilipigwa cross nzuri ya chini chini, Assane Diao akaimalizia kwa utamu utamu mno, asingeweza kufika pale Iñaki Pena Alex Ngereza.
ni nafasi nzuri ambayo aliipata Real Betis. Cheza cross nzuri, lakini mlinzi wa Barcelona akashindwa kumzuia vizuri Diao na akaenda kuweka mpira wavuni. 2-2 dakika ya 84 mpaka hivi sasa.
Mambo anazidi kuwa magumu kwa Hansi Flick, pamoja na kwamba amepata kadi nyekundu, ametoka nje, lakini dakika ya 94.
TV3, TV3, game on.